Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Ni kweli county government ya Mombasa kuna mapendeleo, kwa sababu kama wewe uliunga mkono UDA na wewe ni MCA, eneo lako litazorota, na kama wewe ni MCA wa ODM basi utafanyiwa kazi katika kaunti yako, uuzwe na gavana. Haya, tumeona MCA wa Changamwe na Waziri Dan Manyala wakifungua barabara ya kabro. Kweli ni haki kwa wananchi wa Changamwe Hamisi Estate pale kupata barabara ya kabro, lakini iweje sehemu ya Junda Vidazini lende tingatinga lipige greda, alafu aja kwa chombo cha habari wamewatengezea wananchi wa Junda, amewapigia greda. Kwani wale hawalipi ushuru katika county government? Bwana, mnaleta discrimination. Kwa hiyo bwana Dan Manyala, kuwa fair. Wote ni kama ni MCA, wote wanakula mshahara mmoja, na wote wale wa Changamwe ni raia na kule Vidazini ni raia. Ndio nikakwambia bwana Dan Manyala, hata hapa kwangu ninakoishi hakuna mradi wa county government, na sisi tunajua kwamba Dan Manyala ni waziri wa town center, si waziri wa Mombasa County. Hapana, kama ni waziri wa Mombasa County nzima tungaliona mataa Mombasa nzima. Leo mataa aliyeka Town center peke yake mataa, kumaanisha pale wale ndio wakazi wa nini wa Mombasa County. Lakini Jomvu, Changamwe, Likoni, Kisauni, Nyali hawa si wakazi wa Mombasa County. Vipi hawa wakose mataa, wale kule wapate mataa town center? Leo Dan Manyala huna hata haya eh? Wakazi wa Vidazini wawapiga greda, Changamwe kule MCA wamwekea kabro. Jomvu hamna. Hapa ninapokaa mimi hakuna mradi paka mataa yaanguka. Sikukwambia mimi Dan Manyala? Kwa hiyo Dan Manyala, wewe wastahili uresign kwa sababu wewe ni waziri wa town center, si waziri wa Mombasa County nzima. Wewe ni waziri wa town center kwa sababu zile unazozifanya ni sarakasi. Hata hiyo drainage hapo Lasco unayozungumzia, kaunti haiwezi, kwa sababu pale panastahili kuwa na mchina kutengeza hapo, maji hata kauka. Wewe wasileta visingizio vingi visivyokuwa na msingi, Dan Manyala. Kwa hiyo Dan Manyala, pull up your socks ama uresign, kwa sababu hii kazi ishakushinda. Leo unaegemea upande mmoja tu town center, huku kwengine hakuna wakazi wa Mombasa. Gavana hakupata kura huku, msitusemeshe jamaa. Kwa hiyo MCA wa Junda Bwana Kai, hii mimi nimefurahi kutojitokeza kujionyesha mbele ya Dan Manyala kwamba pia unafurahikia. Hapana, hii ni haki ya wananchi, kuna wao kuwekewa kabro, si wananchi wa Changamwe tu. Hii haiwezekani bwana Dan Manyala, kwa sababu mnaleta upendeleo. Ndio nikawaambia vijana, tujitokezeni, twendeni county assembly tudai hizi haki kama hizi, kuliko kudhulumiwa na MCA na kudhulumiwa na waziri na kudhulumiwa na county government, kwa sababu tutamlaumu MCA Kai, kumbe hapana, ni governor hizi. Kwa hivyo governor ndio analeta ubadhirifu wa pesa. Tumeona 169 domestic pesa zimeenda wapi? Leo governor akihojiwa asema anafanya mradi iliyoachwa na Ali Hassan Joho. Mbona Mombasa Municipal Stadium huitengezi? Huu si mradi umeachwa na Ali Hassan Joho? Kwa hiyo governor kuwa mkweli. Governor kuwa mkweli kwa masala ya wananchi. Kwa hiyo leo michezo inakuja Mombasa, mwaipeleka wapi? Mbaraki. Alafu waziri anapigwa simu hataki kushika simu. Bwana Ambani, hizi wizara ndani ya Mombasa County zipunguzwe. Governor, waziri wa kilimo afanya kazi gani? Waziri wa michezo hana kazi yoyote, bwana Ambani. Kitu chengine sisi tunaona governor anasema wanaokota ushuru mzuri. Kweli mnaokota ushuru mzuri, ushuru mzuri matujengea nini? Leo mnataka kubinafsisha hata majengo. Majengo ambayo ni masoko mnataka kubinafsisha. Waziri Osman, hii ndio kazi ambayo unaingia nayo katika county government ya Mombasa, kubinafsisha masoko, na hakuna miradi yoyote mwananchi anaofaidika nayo. Nendeni soko la Marikiti vile linavyonyuka ajabu. Soko la Marikiti vile linavyotoa uvundo. Waziri Osman uko wapi? Ndio nikakwambia Waziri Osman, hakuna kazi unayofanya wewe, kazi yako kubinafsisha vitu vya county. Mwananchi, hii shida alionayo mwananchi huioni wewe Waziri Osman? Wewe na Dan Manyala hamuioni? Angalia hii barabara ya kwenda Marikiti hapo ndani Dan Manyala iko vipi?
Gani? Wewe kazi yako kubwa mkudrafu, mtabinafsisha wapi? Hakuna kazi yoyote mnaofanya ndani ya kaunti. Mawaziri, baadhi ya mawaziri gavana lazima uwaondoshe, hawana kazi yoyote. Kwa hiyo raia wanalia uchumi mgumu, nyinyi mnataka kubinafsisha masoko ha? Hii vipi boss? Mimi nimetembelea soko la Majengo hapo hapo ambapo waziri alikuwa ameenda zungumza nao katika public participation. Hamna hata askari wa kulinda hiyo soko, hakuna. Waziri Osman, kazi yako kubinafsisha, hakuna kazi yoyote. Wewe ni ma-PR na gavana wako. Kwa hiyo county government ya Mombasa imefeli. Kwa hiyo tunawaambia wananchi, tutakapoitisha maandamano kwenda county government, mjitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni haki yenu. Nikimjibu Bi Mishi Mboko anasema serikali kuu ilikuwa inaongeza, serikali kuu haiongezi mshahara boss. Ile iko kwa katiba, kila baada ya budget mshahara wenu unaongezwa. Mlikataa kwa sababu wananchi watakuja wabunda. Mbona wakati mnapojiongeza mishahara hamtuambii sisi raia? Wewe umekaa vipindi vitatu, naambia umempata mwananchi gani wa Likoni tenda? Mbunge yoyote ndani ya Mombasa County nani amewapatia vijana 30% ambao wamepata tenda katika county government? Wewe Mama Zamzam, vijana wangapi umewafaidisha na tenda? Hakuna. Leo mnalaumu tu serikali. Mama Zamzam, leo kina mama Ijumaa wanabeneka. Kina mama gani umewafungulia biashara? Vijana gani umewawezesha Mama Zamzam? Kelele tu, hamna lolote nalolifanya. Sisi tunawaambia Mama Amina Abdalla, Mama Amina Abdalla huyu ndio ambaye alikuwa anastahili kwa women rep wa Mombasa County, lakini Mama Zamzam yeye ni mdomo tu, hakuna utendakazi kwa wananchi, hakuna Mama Zamzam. Kwa hiyo ndugu zanguni wakazi wa Mombasa, tujilaumuni sisi. Ndio mjombangu mmoja tunamwita Bwana Tana anasema wakati unataka kwenda kununua mbuzi pale Memon, huo unachagua unachukua. Sasa huku kuchagua viongozi ndio sisi wakazi wa Mombasa County tunashindwa. Ndio ndugu yetu Tana anatuambia tunashindwa kuchagua viongozi. Leo viongozi hata wa Mvita, mbunge wa Mvita, kitu gani anachokifanya? Na yeye anaegemea Tunundu. Jamani, na hili tunawaambia kwamba leo biashara kubwa ndani ya nchi ya Kenya ni siasa. Biashara kubwa ndani ya Kenya ni siasa, lakini tumeona waandishi wa habari wengi walikuwa wakipigania hizi siasa walianguka. Wako wengi waandishi wa habari wameanguka kwa nini? Kwa siasa, kuliwa pesa na raia na kiti wakakosa. Kwa hiyo tunawaangalia wale waandishi wa habari wanaotaka kuingia katika ulingo wa siasa. Wewe utaliwa pesa, baadaye utakaa. Kwa hiyo siasa si mchezo, si mchezo ndugu zanguni. Wewe mwandishi wa habari, wewe watu wataka kiti, oh, mimi nataka women rep, ingia katika ulingo wa siasa uangalie. Wewe pigwa ma PR, utaliwa mapilau, utaliwa pesa za happy birthday, utaliwa sijui pesa za nini, lakini raia mwisho atakugeuka. Wako wengi waandishi wa habari ndani ya mwamba huu wameanguka, wameacha kazi ya utangazaji wakaanguka. Wako wapi? Wewe mwana Mohamed Ali hata amepita na wewe wataka kiti cha ubunge ama kiti cha women rep. Wewe Mombasa siasa tunaijua. Ngoja siasa ianze uangalie. Kama ulikuwa unavaa nguo nyeupe utaiona nguo imekuwa nyeusi. Lakini nawaambia hakuna kiongozi ndani ya Mombasa County mbunge ambaye amewezesha vijana ni nani? Leo tuna haki kwenda kuwafuata wao wabunge na kujua fedha zetu zimetumika vipi. Ma MCA lazima tuwawajibishe kwa sababu county government imefeli. Kuna pesa nyingi zimepotea ndani ya county government ya Mombasa na hakuna ambaye anaweza kuhoji. Leo tunaona wote wamekuja pamoja kwa masuala ya jinsi. Wako wapi kina Harub Khatri? Wako wapi? Wako wapi kina Harub Khatri? Leo vijana wangapi ndani ya Mombasa County hawajaenda shule? Na alikuwa kwa Harub Khatri kutuambia safari hii gavana ameongeza mgao wa nini? Wa basari. Vijana wako nyumbani, bwana huyazungumzii na wewe ni speaker wa County Assembly ya Mombasa County. Kwani haya huyajui wewe Harub Khatri? Eh? Jamani, mtachezewa tu na hawa jamaa. Kwa hiyo mimi nawaambia mwezi ujao tutawatangazia siku rasmi ya maandamano mpaka County Assembly ya Mombasa County kujua fedha zimetumika vipi. Fedha nyingi zinapotea. Leo watu hawaekei hata miundo misingi ndani ya Jomvu, hakuna hata drainage hamna. Jomvu hamna drainage. Tena tuna MCA, tuna mbunge, Tuna gavana yatusaidia nini haya? Alafu gavana ukimuuliza kwambia endeleza mradi wa nani? Wa gavana aliondoka. Miradi gani ambayo anaendeleza? Hatuoni kitu sisi, zero. Kwa hiyo gavana tunakwambia waziri wako Dan Manyala aache kuhadaa wananchi wa Mombasa County. Waziri Osman aache kutishia waraia kwamba anataka kubinafsisha masoko sijui na nini. Aache Waziri Osman. Hii ndio kazi alikuja nayo hapa kwa waziri kubinafsisha masoko. Hii tumekataa Waziri Osman. Kama huna kazi ya kufanya, tafuta biashara ufanye, Waziri Osman. Shukran sana ndugu zangu.